Hello, assalamu alaikum, mambo vipi? Habari, nikukaribishe tena mwanafamilia wangu popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Binti Awadhi YouTube channel, na leo hii tunapika chipsi vuruga nzuri sana na tamu sana. Na kama bado hujasubscribe channel hii, ninaomba ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na kama tayari umeshakwisha kusubscribe, asante sana, ninakushukuru mno. Na mahitaji yetu hapa kwenye chipsi vuruga zetu, hapa nina viazi vangu vya chipsi nimesha vikata na kuviosha vizuri, na nyama hapa nitatumia nyama ambayo nimetengenezea mishkaki, na hapa nina kitunguu, nina giligilani na nina karoti na pia nina hoho. Nyama unaweza ukatumia nyama yoyote, lakini mimi leo hii nimetumia nyama ambayo ni ya mishkaki, yani ambayo nimetengenezea mishkaki. Kwa hiyo nitapika na nyama ya mishkaki. Nitaweka flampeni yangu jikoni na nitaweka mafuta, na baada ya mafuta kupata moto nitadumbukiza chipsi zangu, nitaziacha ziive vizuri. Na baada ya chipsi zangu kuiva nitazitoa, nitazichuja mafuta kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo flampeni ile ile niliyotumia kukangia chipsi nitapikia tena vitunguu vangu. Nyama unaweza ukatumia yoyote, sio lazima utumie ya mishkaki kama mimi nilivyotumia. Unaweza ukatumia nyama yoyote. Kwa hiyo nitadumbukiza nyama zangu kama hivyo. Huu mlo ni mlo wa haraka sana ukiwa nyumbani, na pia ni mlo ambao ni mtamu sana. Unaliwa wakati wowote, unaweza ukapika mchana, unaweza ukapika jioni na mkafurahia na familia yako. Kwa hiyo nitaweka giligilani, nitaweka na hoho na pia na karoti. Nitakoroga ili kuweza kuhakikisha ya kwamba vinachanganyikana vizuri kama hivi unavyoona katika video. Baada ya hapo nitaweka tomato paste. Nitakoroga tena kama hivi. Na kwa kuwa nyama yangu ni kavu sana, kwa hiyo nitaongeza na maji kama hivyo unavyoona, nitaongeza maji kidogo huku naendelea kukoroga. Lengo ni kwamba mchanganyiko wetu uweze kuchangamka vizuri. Nitaweka tena maji kidogo na nitaendelea kukoroga kama hivi. Nitaweka binzari ya manjano kiasi kidogo. Nitaweka pia pilipili manga kidogo. Nitaweka pia na chumvi kidogo. Nitaweka pia curry powder kidogo na pia nitaweka na paprika. Spices zangu nimeweka kidogo kidogo kwa sababu mishkaki Pia nayo ina viungo, kwa hiyo ndio maana nimeweka kidogo. Kwa hiyo nitaongeza pia na maji, nitaendelea kukoroga kama hivi. Na pia usisahau kucomment, kushare video yangu na ndugu jamaa na marafiki waone ni namna gani ya kupika chipsi vuruga za nyama nzuri na tamu sana. Nitaweka chipsi na kukoroga kama hivi. Ninahakikisha ya kwamba ninakoroga taratibu taratibu ili chipsi zetu zisiweze kuvunjika, yani ziwe nzima nzima, zitoke nzima nzima. Au kama hautaweza kukoroga taratibu kama hivi ninavyokoroga mimi, una uwezo wa kupepeta. Yani una uwezo wa kurusharusha, kupepeta, kuhakikisha ya kwamba chipsi zako zinatoka nzima, hazivunjiki. Chipsi zetu zipo tayari kwa kuliwa kama unavyoona, zimetoka vizuri, zinavutia sana na ni tamu sana. I hope utajaribu kupika na utatuletea mrejesho. Na pia usisahau kushare video hii na ndugu, jamaa na marafiki. Asante sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ninakupenda sana, ninakuthamini mno. Kwa hiyo kwa juu nimeweka sosi yetu ambayo nimeitengeneza, ambayo ni mchanganyiko wa mayonnaise, ketchup na cheese. Kama unavyoona zinavutia sana na ni tamu mno. Ukipika na wewe usisahau kutuletea mrejesho. Asante sana na kwa heri.